Mimi naitwa Douglas Kamande na ni mkaaji wa Voi, nafanya biashara hapa chini Maweni, biashara ya kuuza nyama. Na mimi nilikuwa hapa kwangu nimefukuzwa na hata nyumba imewekwa ukuta. Sasa nimejaribu kuwasiliana na gavana kwa message, sijampata mpaka saa hii. Na nilikuwa naomba angalau nipewe nafasi, nitafute nafasi ingine ama kama alternative wanirudishie pesa yangu nitoke, niwache mambo ya mengi. Hapa mimi nilikuja kukiwa na matakataka mingi, nikang'oa takataka zote ndio nikajenga. Sasa nikawa nalipa mchanga na nilikuwa nalipa 7,000 hapa, lakini mimi ndio nimejenga hii mjengo kwa hapa. Mimi nilikuwa nalipa rent hapa, lakini mjengo ni wangu na nimekaa zaidi ya miaka 10, hata ikiwa ni kidogo sana ni 8, lakini mingi, miaka zaidi ya 10 hapo. Nilikuwa naomba serikali, nimejaribu serikali nisaidie, ni angalau nitoke nikiwa naenda kujishikilia mahali.
Naona wenzako pia walitoka kwa hizi maploti. Ilikuwa kwaje? Je, mlipewa notice wakati huo?
Wakati huo tulipewa notice, lakini mimi wakati mwenyewe mwenye kununua alikuja akaniambia nisitoke, niendelee na biashara, wakati kesi yao itakuwa imeisha watakuja tuongee vile watakuwa nalipisha hapa.
So, na kwa sasa imefanyika aje sasa?
Saa hii nimeona amekuja akaniwekea ukuta, ameniambia kwa mdomo nitoke. Hakuna barua ameniambia nitoke mimi. Hajanipa barua ya kutoka, ni kuniambia nitoke tu. Sasa kwenda nimeenda kwa nimetoka mazishi nikakuta wameweka ukuta kabisa.
Sasa unaingilia wapi kwa nyumba yako sasa?
Saa hii singili, nimebomoa mabati, bati moja ndio hata kuingia. Kwa sababu hata vitu kutoa siwezi toa. Na bado kuna nyama huko ndani kwa fridge.
Tueleze katika hili shamba mlikuwa tenants kama wangapi? Ilikuwa kwaje mpaka tupe history mpaka utuambie mlinunua, ilinunuliwa, mkaanza kuambiwa mtoke. Hiyo notice ya kwanza ilikuwa wakati gani?
Hiyo notice ilikuwa ni mpaka niangalie, ni nafikiri ni last year. Last year, kitu last year but one. Sielewi vizuri lakini sikumbuki vizuri, pengine nitafute hiyo notice. Tulikuwa tu sita hivi.
Ikafanyikaje mwaka jana?
Tukaambiwa tutoke, wakapewa notice, wakatoka. Mimi nikitaka kutoka nikaambiwa nisitoke na mwenyewe kwenye kununua, na akaniambia niendelee kukaa mpaka siku atamaliza.
Na sasa nani anakuwekea ukuta kama mlinunua?
Ni huyo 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 na hajaniandikia Simon Goodman.
Ombi lako ni lipi?
Ombi langu nilikuwa nataka nilipe expenses yangu ama niendelee kukaa hapa kidogo nikitafuta nafasi ya kuhama.
Nilikuwa na duka hapa for 17 years. So ilifika wakati tukapewa notice ya 3 months ya kwamba huku kumechukuliwa na mtu mwingine. Na hiyo notice tulipewa, tuliambiwa kwa hiyo notice bado unalipa. So ikabidi tukatoka. Kama mimi nikatoka. Na mimi duka hiyo yenye niliingia, in fact mimi ndio nimeijenga. Manake ilikuwa haikuwa na floor, haikuwa na chochote, hata milango ilikuwa ya mbao ya kitambo. Kuna shughuli mingi ambayo nimefanya hapo ndani, lakini hakuna kitu nimepewa mpaka sasa.
Na mlikuwa mmepewa notice kama wakati gani?
Notice ni hiyo ilikuwa 2018 kama mwezi wa 4 hapa, mwezi wa 4, mwezi wa 3. Ndio tupewa notice ya 3 months, and in that notice you are supposed to pay rent. So in other words, you are not given any notice, because the notice is supposed to be you are given a notice, hulipi kwa ule muda ambao umepewa notice, vile naelewa mimi. So tulipoona ya kwamba unapewa notice na bado unalipa, mimi nikatoka. Lakini wenzangu bado wengine walibaki. Hivyo sasa mpaka saa hizi.
Na mliweza kukutana pengine na mwenye land, mwenye amenunua?
Hatujakutana hata kama mimi simjui mpaka sasa.
Hamkujua nani amewapea notice?
Mwenye alikuwa ametupatia nyumba ndiye alitupatia notice, lakini akisema ya kwamba sasa it is under new management. That's the notice we got. So kutoka wakati huo mpaka sasa ndio tumeona ukuta unawekwa, ni vitu vingi vinaendeshwa.
Hata na nimejaribu kutafuta ni nani amenunua ili nimweleze hata kuna vitu vyangu hapo. Nilifanya renovation kwa hiyo nyumba. In fact it had no floor. Nikaibadilisha mpaka ikawa sasa duka. So sijajua ni nani alichukua.
Na sasa wewe, kulingana na wewe, unaona ni haki kuweka ukuta, kukosa kulipwa, kukosa kupewa ambayo uliacha?
Si haki, si haki hata kidogo. Si haki hata kidogo, manake ni vizuri kama tungejua ni nani aturudishie hata kama ni compensation, atucompensate kwa ile shughuli ambayo tumefanya hapo. Kama mlango ambao uko kwa duka ni mimi ndio niliweka. Yaani haikuwa inaonekana duka, lakini niling'ang'ana mpaka ikaonekana duka. So I was hiyo notice ambayo unasikia unapewa 3 months and you are supposed to pay rent. Ikanishinda mimi nikatoka. I have been here since 2001.
Sasa nikuulize, ni mwenye amenunua plot anafaa kurudishie ama ni mwenye alikupatia plot akurudishie hiyo floor na nini na mlango?
Kulingana na mimi, yule mwenye alirentisha mwanzo, landlord wangu, he was the one who was supposed to pay me.
Unamjua? Na
Namjua.
Na mlienda kwake pengine mkajaribu kufanya hivyo?
Yeye nilizungumza kwanza, nilipojaribu kusema na yeye aliniunganisha na dadake ambaye yuko Machakos. She was not understanding. Hata tukaenda kwa watu wa manyumba, watu wa manyumba wakatupeleka hivi. So nikasema wacha sasa nitafanya nini?
Ukatoka ndio wewe unaendelea na mambo yako.
Nikatoka hata hakuna mambo nimefanya, maana yake hapa ndio livelihood yangu ilikuwa hapa. Unajua duka si rahisi ati uhamishe ukaenda kwingine ukaanza kupata kile chenye ulikuwa unapata. Because kama unasikia nimekaa hapo miaka 17. Wale wateja nimeshika kwa hiyo miaka 17, nitawabebaje niwapeleke mahali nimeenda? Halafu hata wakati tulikuwa tunapewa notice ni wakati uchumi ulikuwa mbaya pia. Si rahisi ati unaweza hamisha biashara ukaenda kuweka biashara mahali kwingine. Hiyo.